Tokea mjini Geita kuelekea wilaya ya Chato, mgombea kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli alipita katika eneo hili la kata ya Buseresere na Katoro. Katika mkutano wake wa barabarani na wakazi wa eneo la Katoro Buseresere, alidokeza ya kwamba umefika wakati sasa pengine serikali atakayoiunda endapo Watanzania watampa ridhaa ya kuwaongoza tena kwa miaka 5 italiangalia kwa jicho pana, kwa maana ya kutengeneza wilaya katika eneo hili.
Ni lazima tujengeneze structure ya kupaboresha hapa, tutengeneze wilaya ambayo itakuwa wilaya ya mfano katika nchi hii. Buseresere Katoro. Ndio maana nataka mniletee huyo injinia. Tunakoelekea tunaelekea kuwa na wilaya. Hatuwezi tukawa na magari ya polisi ambayo hayajui kukimbia. Buseresere oye! Ndio maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Buseresere na Katoro, tuchagueni ili miradi hii tuliyoianzisha ya maji, ya wilaya, ya barabara na kadhalika tuweze kuitatua vizuri.
Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hili la Katoro, wanahitaji kuletewa huduma za kiserikali karibu na mji huu.
Tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais kupita maeneo haya na kuyajua vizuri. Watatupunguzia adha ya kwenda kufuata huduma za kijamii, kwa mfano leseni za biashara, kulipia mapato, tulikuwa tunaenda kilomita 70. Wakati Katoro ni mji uliochangamka ambao una huduma kama hizi zinatakiwa ziwepo karibu. Tulikuwa tunapoteza muda mwingi, na wakati mwingine unakuta huduma zimesimama, muda unafika umeisha, unarudi hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Rais.
Kutoka hapa kwenda Nzela ina changamoto ya kilomita kama 70. Kitu ambacho tayari kinaleta changamoto kubwa sana. Alafu mbaya zaidi unavotoka Katoro hapa kwenda Nzela, ukifika kule si ajabu tena unafika unakuta hiyo habari labda pengine unafuatia kitambulisho, lakini ukifika kule unaweza ukafika tena ukaambiwa bwana kitambulisho bado havijatoka. Alafu wakati huo tayari ushatumia nauli. Mfano kama hii wilaya alozungumza mheshimiwa ingetusaidia sisi, kwa hiyo tusingetumia hata gharama zingine za kutoka hapa kwenda kule Nzela.
Nikiripoti kutoka hapa mji wa Katoro ndani ya wilaya ya Geita mkoani Geita, ni mimi Doto Kadosh, EATV saa 1.